Hapa ni takriban kilomita 10 kutoka nje ya mji wa Itigi, katika mashamba ya mbugani ambako zao adhimu la kibiashara la dengu hulimwa. Timu ya ItigiTV ikaamua kufuatana na mkulima Pasco Masele Njige aliyekuwa na shauku ya kukagua shamba lake. Zikiwa zimepita siku mbili tu tangu mvua kubwa isiyotarajiwa inyeshe katika mji wa Itigi, hali ambayo imeleta athari ya maji mengi ndani ya mashamba ya dengu. Baada ya takriban saa moja ya safari tukipita kwenye njia zilizokuwa zimejaa matope na mabaki ya maji, hatimaye tulifika mashambani. Kilichotupokea kilikuwa kinyume na tulivyotarajia. Maji yametuama kila mahali. Inaonekana kana kwamba mvua ilikuwa imenyesha muda mchache tu uliopita, ingawa ukweli ulikuwa ni siku mbili zilizopita. Mashamba ya dengu yaliyotarajiwa kuwa ya thamani sasa yamegeuka kuwa mabwawa madogo ya maji.
Kwa asilimia kubwa kitakachotokea ni kwamba inabidi turudie kulima. Kwa hiyo kama uliwekeza milioni kadhaa, utalazimika tena kuzitafuta milioni kadhaa hizo hizo ili ziweze kukusaidia kulima tena upya. Lakini matarajio yetu kama mvua haitarudi tena, kutakuwa na ahueni, tunaweza tukavuna kila ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ametupangia kila mmoja mmoja wetu.
Hawa ni baadhi ya wakulima tuliokutana nao huko mashambani, wakipanda mbegu mpya za dengu ili kuziba uharibifu uliotokea.
Pole bwana.
Mdogo mdogo sasa niambie.
Naongea sana majukumu sasa. Kwema? Uko vizuri?
Sasa nipo.
Au sio?
Good, niambie.
Safi.
Kidogo tunapambana.
Bwana sasa. Bwana, tumeona athari kubwa sana ya maji ambayo mvua ilinyesha. Nyie kama wakulima mmechukuliaje kwanza hili jambo?
Hii jambo limetuumiza sana kwa sababu kama mie hapo tunaona mtoni pale nilikuwa tayari nishalima lakini bahati mbaya ndio hivyo, mvua imenyesha, maji tena imepita, kwa hiyo najipanga tena upya kurudia.
Yeah. Kwa hiyo hapa mnarudia tena huko.
Hapa tunarudia kupandikiza pandikiza sehemu ambapo hamna kabisa, ndo tunapita pita tunaweka weka tena.
Hamna. Hali hii ishawahi kutokea mara kwa mara labda kipindi cha nyuma?
Hamna, ni mwaka huu tu tumeona mvua imenyesha sana.
Mimea iliyokuwa inaanza kuchipua imeharibika vibaya sana na maji.
Lakini sasa ndo hivyo, majanga kama haya yanatukuta. Mimi na jamaa yangu tumewekeza hela hapa kama unavyoona kuanzia kwenye weusi, lakini pia zoni yote kuanzia tulikoingilia kule, ili eneo kama unavyoliona lile kule zaidi ya ekari 45, umeona lote la jeusi ile pale tumewekeza fedha, lakini ndo hivyo tena. Leo hii tunatembelea kwenye makorongo, sio tena sio tena shambani.
Boti.
Unaweza kuona gumboots zinavyoweza kufikiwa, yani maji karibia kwenye magoti. Na huu mdengu tumelima dengu, tumelima alizeti ya katamu, alizeti fulani ambayo huyu inatoa mafuta sana, ni alizeti ina miba miba. Lakini ndo kama hivyo, nilikuwa nampigia simu jamaa yangu yuko Dodoma, yuko shuleni. Namwambia mwanangu huko tumepigwa. Kwa hiyo kilimo kwa kifupi, kilimo bwana kinahitaji moyo mkuu sana. Ukisikia uvumilivu ndo huu, kwa sababu mimi mvua ilivyonyesha hiyo siku, ni kweli mvua pengine tulikuwa tunahitaji, lakini sio kwa kiwango hiki.
Yeah.
Na kumbuka siku ambayo mvua ilikuwa inanyesha, nilimshukuru Mungu kwamba angalau inanyesha, kwa sababu kuna sehemu nimelima mihogo pia ilikuwa inahitaji mvua, lakini hatukuhitaji mvua ya kiwango hiki. Mvua kwa kadri muda ulivyokuwa unaenda, mvua inanyesha, mvua inanyesha, nikaanza kumwambia Mungu, we Mungu tusamee, huu mzigo ushuke wa kiasi. Yaani baadaye nikawa natafakari nikasema, ila kama Mungu ana kazi kubwa hivi, yaani mimi huyu huyu nilikuwa namuomba mvua, alafu mimi huyu huyu naenda kuanza kuweka maombi tena kufanyaje ya kuzuia mvua, yani angalau yani naanza kumpangia Mungu kiwango cha mvua.
Ya kuzuia mvua.
Lakini ndio hivyo, Mungu ameshaleta, ameshafanya ya kwake anayostahili, kwa sababu mwisho wa siku kulikuwa na wanyama wanaomba mvua, kuna wenzetu wamelima mazao mengine nao walikuwa wanaomba mvua, wengine na ujenzi, kila kitu, yani kila kiumbe kilikuwa kinahitaji kwa namna yake. Lakini na imani kwamba kuna mmoja ambaye amewini kwenye hayo maombi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kwa hali hii inakuwaje?
Ndugu mtangazaji, hii hali unavyoiona hii hapa hatulimi sasa hivi. Tutarudi tutawekeza tena fedha zingine. Yaani hapa tunahangaika kutafuta fedha, tunatafuta fedha, tunatafuta mbegu, umeona eh? Ili tena tutafute matrekta yaje yaweze kulima. Kwa hiyo hapa mpaka panyauke, yani pakauke, yani maji haya yaishe na unyevu tena upungue, sio unyevu, yani paonekane kama panakauka fulani hivi, ndio tutakuja tena kuja kulima huko. Kwa hiyo maximum hapa nikiangalia ni huu mwezi wa 5 utaisha. Leo tuko tarehe 4 ya mwezi wa 5. Huu mwezi wa 5 utaisha. Kwa hiyo mpaka tuje tulime ni karibia mwezi wa 6. Ambapo sasa mwezi wa 6 miezi mitatu, wa 7, wa 8, wa 9. Tutavuna mwezi wa 10. Kitu ambacho ni tofauti na malengo, sisi tunatarajia mwezi wa 7 au wa 8 mwanzoni tungeanza kuvuna. Nimeona pale kuna dengu moja moja nikuoneshe, imeshaoza hiyo. Je, nikuoneshe ndugu mwandishi. Hii dengu hii ndio iliyobahatika kuota hii moja. Lakini hizi unazoziona hizi ndugu mwandishi hizi zimeoza.
Mm.
Sio unaona zina uvundo eh?
Yeah.
Hizi zote zimeoza hizi. Umeona? Haziwezi kwenda popote, zinatengeneza uchafu ndugu mwandishi. Zilikuwa zimeshatengeneza kiini cha kuota hivi.
Yeah.
Lakini kwa sasa haziwezi kuota kwa namna yoyote hizi.
Haziwezi kuota.
Imeshaoza. Unaona mwandishi? Huu unakuwa uchafu huu. Unaona? Dengu imeshaoza hii. Hii ndo angalau bado inakaa uhai hii. Unaona hii? Hii inakaa uhai.
Yeah.
Hii ikipata mazingira sahihi, lakini na yenyewe ndo kama hii imeshaanza kuoza upande mwingine. Dengu kama hizi. Ndugu mwandishi, sisi tuseme tu kwamba ina lilai wa ina lilai la Juni kwenye soko letu la dengu, tunaanza kujipanga tena upya kutafuta. Sasa tuiombe tu serikali kupitia wawakilishi wetu, tunao wawakilishi, tunao madiwani, lakini pia tunaye mbunge wa jimbo letu la Itigi.
Yeah.
Basi waone namna basi ya sisi wakulima kwa namna ambavyo tumeathirika na tumeumia kwa kweli, hata nguvu za kurudi tena shamba hatuna. Tulichukua mikopo, watu wamechukua mikopo ya kilimo, wengine wamechukua fedha sehemu zote ili wawekeze. Vijana tunapambana kuja huku mashambani ili kujikwamua kiuchumi. Wakati tunafanya harakati zingine, watu wanaweza kaa tuona mjini kama tumependeza, lakini baada ya kupendeza huko tunakuja tena ndichi kujichimbia kuhakikisha kwamba tunajinasua kiuchumi. Mwisho wa siku ndo haya yaliyotukuta. Kwa hiyo mwandishi wa habari, nitoe wito kwa serikali tuangalie kwa kweli kwa jicho la huruma sana. Yaani tunatabasamu usoni lakini mioyoni tuna majonzi makali. Kwa hiyo serikali ione namna hata ya kutuwezesha mbegu, kwa sababu sasa tunao mfumo wa stakabadhi ghalani. Waone basi kwa namna gani wanaenda kutusupport. Hali ni mbaya, wakulima wengi, unaona maji haya, ndugu mwandishi. Hem vaa uhusika, vaa kiatu changu.
Mvua imetuasili kwa sababu imetukuta tumeshalima mara mbili. Kwa hiyo kwa hii mvua kunyesha tena Imekuwa changamoto upande wetu, kwa sababu inatakiwa turudie tena kulima, tayari nguvu kubwa imeshatumika. Kwa hiyo hapa changamoto, kwa sababu hela tayari imeshaisha. Ukisema kwenda kukopa masharti mengi hatuyawezi. Ukisema kwenda kukopa anataka wachukue tu nyumba yako. Utakopa, utakuja kulima kwa hali hii, nyumba itaenda. Kwa hiyo hapa kama una kuku zako, una mbuzi, ni kuuza na kurudi tena shamba.
Umeathirika pakubwa sana. Ulikuwa kama na heka ngapi za shamba lako?
Shamba ndo hili, hizi eka karibuni 15 hizi zimeshaliwa na maji. Eka 15 imeliwa na maji. Kwa hiyo sasa ndo hapo piga hesabu mara 70 70 wanayotudai sasa hivi wanasema vita, mafuta yamepanda bei, kulima 70,000. Piga mara 15 jibu unalipata. Inatakiwa upande tena, la sivyo basi ukisema kama ndo nguvu huna acha, lakini ndo unakuwa hujalima sasa msimu huu. Unakuwa hujalima msimu huu, ina maana hasara iko vile vile. Na hata hapa tunapolima ukisema unarudia, ina maana hesabu ya kwanza ile tayari ni changamoto, hiyo ndo hasara yenyewe tu tayari.
Wahenga walisema ukitaka mali utaipata shambani, lakini kwa wakulima wa mbugani msemo huu unaonekana kupoteza maana yake kabisa. Mimi ni Evidence Ndayanse.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.